Mwana HAS-BILLION, cha kwanza kabisa ambacho inabidi nikupe 100% ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na WizKhalifa wamepata nafasi ya kuweza kukaa meza moja, wamepata nafasi ya kuweza kuongea meza moja, wamepata nafasi ya kuweza kuyajenga meza moja, lakini kikubwa zaidi wameipata nafasi ya kuweza kushare kile ambacho kinawakutanisha pamoja. Nazungumzia wameipata nafasi ya kuweza kuingia studio na kurekodi ngoma pamoja. Moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukawa vifahamu, mimi niko tayari kuweza kukujuza kabisa, lakini pia sosi zangu kubwa zaidi ni sosi za kuaminika ambazo nimekuwa nikizipata kila napoitwa leo, lakini zingine pia tumekuwa tukipambana wenyewe kuhakikisha kwamba tunazipata kwa ajili yako wewe mwana HAS-BILLION ambaye umekuwa ni mfuatiliaji namba moja kabisa. Nipo tayari kukupa baadhi ya takwimu ambazo wewe unaweza ukawa hauzifahamu kuhusiana na mziki wa mwanamuziki huyu kutokea nchini Marekani. Najua umekuwa ni mfuatiliaji mkubwa sana sana sana, lakini pia umekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakihakikisha kwamba habari ambazo HAS-BILLION nimekuwa nikiziweka hewani nazo pia na wewe zinakufikia. Sasa naomba nikupe takwimu kwanza za mwanamuziki huyu, namna ambavyo amekuwa akifanya vizuri zaidi duniani kote, na then nitakusogeza karibu kabisa na kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya akiwa pamoja na yeye. Kwa majina, kwa wale ambao wanaweza kawa mfahamu kwenye mitandao ya kijamii anatumia jina la WizKhalifa ya WAZ na Khalifa ya KHALAFA. WizKhalifa ni moja kati ya wanamuziki wakubwa sana duniani. Sasa iko hivi, sio kwamba tu Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuweza kukutana na Busta Rhymes. No, Diamond Platnumz aliweza pia kwenda mbali zaidi akakutana na rapa mkubwa nchini Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Swae Lee. Lakini sio Swae Lee peke yake, vile vile Diamond Platnumz ameweza kupata nafasi ya kuweza kukutana na WizKhalifa. Kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba Diamond Platnumz hakuishia tu kwa watu hao. Aliweza kukutana pia na mwandaaji mkubwa nchini Marekani, mwandaaji wa album kubwa, miziki mikubwa, namzungumzia producer Swizz Beatz ambaye amekuwa akifanya vizuri duniani kote. Lakini pia Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuweza kukutana na OTG Genasis. Of course wanatumia jina la OT then Genasis. Ni mmoja kati ya watu wazito sana kutokea pia nchini Marekani ambaye amekuwa akifanya vizuri. Sasa leo ni zamu ya Cameron Jibril Thomaz aka WizKhalifa. Atumia hilo jina la Cameron ya Cameron na Jibril ya Jibril na Thomas ya Thomaz. Amekuwa akitumia hayo majina, anaitwa WizKhalifa. Of course kwa wale ambao wanamfahamu najua sio jina geni sana kwa upande wao. Of course kwa upande wake pia mwana HAS-BILLION ni kwamba WizKhalifa bwana ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana nchini Marekani ambao wanamiliki mpaka nyimbo nzito. Hivi nikikutajia Fast and Furious unaifahamu? Ninapotaja movie za Fast and Furious najua kwamba wewe utakuwa ni sehemu ya wadau ambao labda walishawahi kusikia ama wanafahamu kabisa 100%. Sasa unaambiwa WizKhalifa ni miongoni mwa wanamuziki ambao walishawahi kushiriki na mpaka sasa hivi kwenye movie, especially soundtrack ya movie ya Fast and Furious sasa hivi inatumia wimbo wake yeye. So ni moja kati ya wanamuziki ambao wameweka rekodi ya kuweza kusikika pia kwenye movie kubwa zaidi duniani. So ni moja kati ya vitu vizito ambavyo kama hujawahi kupata nafasi ya kuweza kuvisikiliza, basi kwa upande wa WizKhalifa pia alipata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye movie kubwa zaidi duniani. Lakini pia nikwambia kwamba kama ufahamu ni kwamba hii track ya hii movie ni ya wimbo ambao unafahamika kwa jina la See You Again, na huu wimbo ni moja kati ya nyimbo kubwa zenye watazamaji wengi. Kama unisikiaga views, yani huu wimbo moja una views ambao hakuna msanii kutokea nchini Tanzania aliyewahi kufikisha, na hakuna mtu yoyote ambaye anatokea nchini Tanzania, sio msanii tu, sio watu maarufu ambao waliwahi kufikisha idadi ya watazamaji hao, na hata ukusanye watazamaji wote. Kwa mfano Ukikusanya watazamaji wote wa Diamond Platnumz ambao anao YouTube nzima, yani total views, ukakusanya watazamaji wote wa Alikiba ambao anao YouTube nzima, ukakusanya idadi ya watazamaji wote wa Harmonize ambao anao YouTube nzima, wote hawa hawafikishi idadi ya views ambao WizKhalifa anao kwenye huo wimbo mmoja tu wa See You Again, hawafikishi. Diamond Platnumz this time around sasa hivi ana views wapatao bilioni 1, anaitafuta bilioni 2. Kwa upande wa Alikiba ndo anaitafuta pia na yeye bilioni 1. Kwa upande wa Harmonize ndo anaitafuta nusu bilioni this time around. So unaweza kuona kwamba ukizijumlisha zote haziwezi zikafikia hata nusu. Nusu inaweza ikafika, haiwezi kafikia bilioni 5.1 ya views ambao wimbo wa See You Again wa WizKhalifa umefanikiwa kuweza kufika. Huu wimbo umefanikiwa kuwa na idadi ya views wapatao 5.1 billion ambao amefanikiwa kuweza kutazama kwa zaidi ya mara moja maybe. Lakini pia kwa upande wa comment bwana, ni noma sana, haijawahi kutokea, na comment za huu wimbo kwa Tanzania huenda ikawa ndo views ambao wamekuwa wakitafutwa kwa udi na uvumba na baadhi ya wasanii kutokea nchini Tanzania. Unaambiwa comment za huu wimbo ni zaidi ya milioni 2 na laki moja, 2.1 million, ambao tayari wameshapata nafasi ya kuweza kwenda pale na kuachia comment zao na kuweza pia kufikia WizKhalifa mwenyewe kwa upande wa comment section. Na uhakika pia comment milioni 2.1, yani milioni 2 na laki moja, hawezi akawa amesoma zote, na kama amesoma zote saluti kwake mwana HAS_BILLION. Lakini pia mwana HAS_BILLION anaambiwa WizKhalifa kuweza kuishia pale bwana. WizKhalifa aliweza kwenda mbali zaidi na kuweza kuachia pia baadhi ya nyimbo zingine ambazo zimekuwa zikifanya vizuri. Lakini kwa wale ambao hawafahamu tu ni kwamba wimbo wa See You Again aliweza kumshirikisha pia Charlie Puth, anaitwa Charlie Puth, C H A R L I E na Puth ya P U T H. So ni moja kati ya watu ambao wameweza kushirikiana kuweza kutengeneza wimbo huo mzuri. Na nikwambie tu kwamba sasa hivi Diamond Platnumz ameingia level kubwa kwa nchini Marekani, ameshawakamata watu wakubwa sana. Kwa mfano sasa hivi alishamshika msanii Rick Ross, najua mnamfahamu, lakini pia amepata nafasi ya kuweza kumshika msanii Ne-Yo na amepata pia nafasi ya kuweza kumvuta pia Omarion kwenye African Beauty, na mpaka sasa hivi wimbo wa African Beauty una views zaidi ya milioni 61 mpaka sasa hivi unavyonisikia. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akitandika kwenye level ambazo ni kubwa zaidi. Mimi nitaendelea kusogezea habari hizi ambazo nitakuwa nimezipokea. Cha kufanya mwana HAS_BILLION kuwa karibu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita. Unahisi hii ngoma inaweza ikawa ni hit song? Na unahisi kwamba inaweza ikafunika ngoma ambazo Diamond Platnumz anazo tayari? We will know this.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.